Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari gani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, popote pale ulipo, ni siku nyingine kubwa kabisa hii ambapo tunakutana sisi pamoja na wewe katika mahojiano haya na mtu mmoja maarufu sana ndani ya ACT Wazalendo, lakini amekuwa ni mtu kiunganishi dhidi ya ACT Wazalendo na wanahabari. Si mwingine huyu ni katibu mwenezi wa chama hichi ambaye yeye anaitwa Ado Shaibu. Tutazungumza naye mambo mengi sana, kwa hivyo kikubwa zaidi ni wewe kukaa hapo hapo kwenye TV yako kuhakikisha kwamba unafuatilia mahojiano haya moja kwa moja. Mimi naitwa Gilbert Boniface, kwa moyo wa dhati kabisa nimkaribishe kakangu Ado katika mahojiano haya. Karibu sana kaka.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunafurahi kukutana na wewe leo kwenye mahojiano haya.
Asante sana.
Moja, ninyi ACT Wazalendo mmekuwa miongoni mwa vile vyama ambavyo vimekutana katika azimio la Zanzibar pale na kuja na maazimio mawili. Moja ni kudai demokrasia mwaka 2019, mwaka ndo huu tunao. Nataka tufahamishe hapa kwamba ninyi ACT Wazalendo hii demokrasia mnaidai mkiwa kwenye muungano ama mnadai ninyi kama ninyi?
Asante sana. Kwanza ni lazima ieleweke kwamba mapambano haya ambayo sisi ACT Wazalendo tunayafanya kudai demokrasia si mapambano ya Zitto Kabwe peke yake, si mapambano ya Ado Shaibu, si mapambano yanayotokana na kiongozi fulani mmoja. Ni mapambano yanayotokana na maazimio ya chama. Mwaka uliopita 2018 sisi tuliweka malengo yetu mahususi ya mwaka, na moja kati ya malengo yetu ilikuwa ni kushirikiana na vyama vingine vya upinzani katika kuipigania na kuitetea demokrasia. Kwa hiyo chama kina baraka zake. Sasa tumefanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza tulilofanya, kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe na katibu mkuu wa chama chetu walikwenda kwenye vyama mbalimbali kuvitembelea na kuketi navyo kitako kujadiliana namna tunavyoweza kushirikiana katika kuitetea demokrasia. Tulikwenda Chadema, tumekwenda NCCR Mageuzi, tumekwenda katika vyama vingi sana. Sasa matunda tunayoyaona sasa ni matokeo ya kazi hiyo ambayo tumekwisha fanya. Sasa saizi kuna mambo mawili makubwa. Moja, kuna vuguvugu la vyama sita lililoratibiwa na Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, linalohusisha vyama sita. Kwa hiyo nini kinafanyika, kwa utaratibu gani jambo hilo linafanywa? Yote haya yapo chini ya Seif Sharif Hamad, kwa sababu yeye ndiyo mwenyeji wa vuguvugu hili la vyama sita. Kwa hiyo tulivyotamka kwamba mwaka 2019 utakuwa mwaka wa kuipigania demokrasia, hatutofanya peke yetu, tutafanya kwa kushirikiana na wenzetu katika vyama sita chini ya uwenyeji wa Maalim Seif Sharif Hamad. Na hivi sasa ninapozungumza na nyinyi, tayari mwenyeji wetu amekwisha anza kuitisha vikao vya viongozi waandamizi wa vyama hivyo kuangalia namna ya kuanza vuguvugu hili kutua kwa vitendo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo ni matumaini yangu muda si mrefu mtaanza kuona cheche za mavuguvugu haya ambayo tumeyasema. Lakini kwa upande mwingine pia ikumbukwe chama chetu kina mshikamano na vyama 10 vya upinzani vinavyopinga muswada wa sheria ya vyama vya siasa. Nalo hilo hatulifanyi peke yetu, tunafanya kwa ushirikiano na wenzetu, na ndio maana utaona hata katika kufungua kesi dhidi ya muswada hajafungua Zitto peke yake, ameshirikiana na viongozi wengine wawili wa chama cha wananchi CUF, na jambo hilo limepata baraka za vyama vingine vyote 10 vilivyoshiriki katika vuguvugu. Kwa hiyo hatutofanya peke yetu, tutafanya kwa kushirikiana na wenzetu.
Ado Shaibu, watu wangetaka kujua kwamba mnaposema unadai demokrasia, hii demokrasia unaidai kwa rungu, kwa panga au mahakamani au kwa mujibu wa sheria?
Asante sana. Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba vyama vya siasa vipo nchini kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Kwa hiyo njia zote tutazozitumia kudai demokrasia tutadai kwa mujibu wa katiba. Kwa mfano, katika tamko letu tulisema mwaka 2018 tutafanya mikutano ya hadhara. Tunafahamu kwamba Rais John Pombe Magufuli amezuia mikutano ya hadhara. Tunafahamu kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa Wanazuia mikutano ya hadhara wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo wanampendeza mkuu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba liko zuio batili la mikutano ya hadhara. Sisi tutafanya mikutano ya hadhara kwa sababu tunajua sheria ya vyama vya siasa inaturuhusu, sheria za nchi zinaturuhusu. Pia tunaweza kudai demokrasia kwa maandamano. Tunafahamu dola ya sasa inazuia maandamano, lakini katiba ya nchi inaruhusu maandamano, sheria za vyama zinaruhusu maandamano. Tutafanya maandamano kwa sababu sheria zinaturuhusu. Kwa hiyo tunaposema kwamba tutafanya shinikizo kwa kutumia mikutano ya hadhara, kwa kufanya maandamano, kwa kwenda mahakamani, ni kwa sababu tunafahamu sheria zinaturuhusu. Sasa swali linakuja, sheria zinaturuhusu lakini rais hataki. Tutafanya hata kama rais hataki? Sisi tunasema rais hayuko juu ya sheria. Sheria iko juu ya kila mmoja. Mwaka 2019 tutauthibitishia umma jinsi ambavyo tunarejesha hadhi ya katiba, hadhi ya sheria, hata kama rais hataki. Rais asipotaka na katiba inataka, ni lazima tufanye namna kumrejesha rais kwenye katiba. Ni lazima tufanye namna kumrejesha rais kwenye sheria. Kwa hiyo hatutochukua mtutu kwa sababu nchini Tanzania mtutu hauruhusiwi na sheria. Hatutokwenda kufanya vurugu kwa sababu nchini Tanzania vurugu hazikubaliki kisheria. Mabingwa wa mtutu ni polisi. Mabingwa wa mtutu kinyume na sheria ni vyombo vya dola. Mabingwa wa vurugu ni polisi. Kote angalia, tangu mageuzi yameanza, ni lini, ni wapi umeona vyama vya upinzani vina virungu, vina mtutu, vina vurugu? Vurugu zinatokea pale ambapo vyombo vya dola vinataka kutumia nguvu kushinda kiasi, kupita mipaka ili kudhibiti watu wanaotekeleza haki zao kisheria. Tunatuma salamu. Salamu kwa Rais John Pombe Magufuli, salamu kwa Waziri wa Ulinzi na Usalama, salamu kwa Waziri wa Mambo ya Ndani, vikosi, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Tunaposema mwaka 2019 utakuwa mwaka wa kuipigania demokrasia, hatutanii. Tumeamua na tuko tayari kubeba gharama ambazo zitatukumba kwa kurejesha demokrasia.
Umemtaja Maalim Seif hapa katika mazungumzo yako Ado, ambaye yuko Ukawa. ACT tunafahamu kwamba hamkuwa Ukawa. Tafsiri yake ni kwamba sasa hivi ACT wamejiunga Ukawa rasmi, tufahamu?
Kwanza, jambo la msingi ni kile ambacho kilisemwa Zanzibar na kimekuwa kikirudiwa hivi karibuni katika press conference za muunganiko wa vyama kwamba katika kuikabili hali ya uvunjwaji na uminywaji wa misingi ya demokrasia na haki za binadamu, hakuna hata chama kimoja kinachoweza kufanya hivyo pamoja. Yako mambo makubwa sana katika historia ya mageuzi yanafanywa sasa. Kwa mfano, ni lini tangu mageuzi yaingizwe mwaka 1992 umeona vyama 10 vinakaa pamoja, vinatoa tamko, wanasaini na kukubali kwamba watafanya kazi pamoja kuipigania demokrasia? Kwa hiyo tulichosema ni kwamba tutafanya kazi pamoja kuipigania na kuitetea demokrasia. Na katika kufanya hivyo, haisemi kwamba mwamvuli unaounganisha mambo hayo ni Ukawa. Mwamvuli unaounganisha mambo hayo ni mavuguvugu mawili. Vuguvugu la kwanza ni vuguvugu la vyama sita ambalo mwenyeji wake ni Maalim Seif Sharifu Hamadi, na katika vyama viko vyama vinne vya Ukawa na vyama viwili visivyokuwa vya Ukawa ambavyo ni chama cha Chauma na sisi ACT Wazalendo. Pia liko vuguvugu la vyama 10. Vyama vinne vya Ukawa vimo, lakini viko vyama sita visivyokuwa Ukawa. Na hili linatufundisha jambo gani? Kwanza, umoja ni muhimu sana katika kuipigania na kuitetea demokrasia. Lakini pili, Ukawa umetufunza. Waandishi wa habari walizungumza na ndugu Halima Mdee ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA, na alisema kwamba vikao vya Zanzibar, na alisema sahihi kabisa. Tumefanya pia tathmini, ikiwemo tathmini ya hali ilivyokuwa wakati wa Ukawa, na sote tumekubaliana kwamba kushirikiana iwe katika kuitetea demokrasia, iwe katika uchaguzi ni jambo zuri kabisa. Na sisi ACT Wazalendo Tuko tayari kushirikiana na vyama vyote vilivyokuwa na nia ya dhati ya kuiondosha madarakani CCM. Na tunafahamu kwamba katika kushirikiana huko tutajifunza. Wakati tupo Ukawa kulikuwa na mapungufu. Yale mapungufu ni muhimu yafanyiwe kazi, na kulikuwa na mazuri pia. Yale mazuri ni muhimu yaendelezwe. Na kwa sasa utaona viongozi wana nia ya dhati kabisa. Kwa hiyo ni imani yangu mimi, haya ni mawazo yangu binafsi, kwamba yale mambo yaliyokuwa changamoto wakati wa Ukawa yatafanyiwa kazi kwa kuondoshwa, na yale mambo ambayo yalikuwa ni mazuri yataendelezwa. Mimi ukiniuliza kwa mfano, nani anapaswa kuwa rais, nani anapaswa kuwa mgombea wa urais katika vyama vya upinzani, mimi maoni yangu kama Ado Shaibu, sidhani kwamba huu ni wakati wa vyama vya upinzani kujali maslahi binafsi ya vyama vyao. Anayepaswa kuwa mgombea urais 2020 ni yule ambaye ataturahisishia kazi ya kumuondosha Rais Magufuli madarakani, kwa sababu Rais Magufuli anaendesha nchi kwa vinyongo na visasi vya nyuma. Rais Magufuli anaendesha nchi kwa mabavu. Kwa hiyo tunamhitaji mkombozi ambaye ataifanya kazi ya kumuondosha huyo anaibinya demokrasia iwe rahisi. Rais ambaye atarudisha matumaini kwa wafanyakazi, mgombea ambaye atarudisha matumaini kwa wakulima, mgombea atarudisha matumaini kwa wanyonge ambao wamechoka mabavu ya Rais Magufuli, na ambaye atatuunganisha. Sasa mgombea huyo ni nani? Nina imani wapinzani hawatojali maslahi yao, watakaa chini, watatafakari, na mimi nina imani hata chama chetu cha ACT Wazalendo kikiambiwa kwamba mgombea huyo atapaswa kutoka nje ya ACT Wazalendo, tutamuunga mkono ili mradi tujiridhishe kwamba mtu huyo atauondosha utawala uliodumu kimabavu wa CCM. Na pia tukiambiwa mgombea huyo atatoka ndani ya ACT Wazalendo, sisi tutakuwa tayari kubeba dhamana. Kwa hiyo kama vuguvugu hilo nihitimishe, litakuwa ni muungano wa vyama vile sita vilivyokuwa Zanzibar, ni vyema. Vuguvugu hilo litaitwaje? Ni vyama vitaketi chini na kuamua. Kama itakuwa vyama 10 ambavyo vinapinga mswada, ni vyema, ili mradi kila anayeingia ni lazima awe na nia ya dhati. Sasa sisi tutaingia Ukawa au tutaingia vyama 10 au tutaingia vyama 6 katika uchaguzi, ni maamuzi ya vikao vya chama, na nina imani vikao vyetu vitaamua vizuri kwa maslahi ya chama na maslahi ya demokrasia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.